Kitabu cha Mezali sura ya 10. Mwana mwenye hekima anafurahisha baba yake, lakini mwana mpumbavu ni mzigo wa mama yake. Hazina za uovu hazifai kitu, lakini haki inaokoa na mauti. Bwana hataacha nafsi ya mwenye haki kufa kwa njaa, lakini anasukuma mbali tamaa ya mwovu. Yeye anayetenda kwa mkono mlegevu anageuka kuwa masikini, lakini mkono wake aliye na bidii unatajirisha hekima. Mwenye kukusanya kwa wakati wa hari ni mwana mwenye hekima, lakini yeye anayelala kwa wakati wa mavuno ni mwana anayepatisha haya. Baraka ni kichwani mwake aliye haki, lakini jeuri inafunika kinywa cha waovu. Ukumbusho wa wenye haki una baraka, lakini jina la waovu litaoza. Wenye moyo wa hekima watapokea maagizo, lakini mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Mwenye kutembea katika haki anatembea pasipo hatari, lakini mwenye kupotosha njia zake atajulikana. Mwenye kukonyeza kwa jicho analeta huzuni, lakini mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Kinywa cha wenye haki ni chemchemi ya uzima, lakini jeuri inafunika kinywa cha waovu. Kuchukia kunaamsha magomvi, lakini mapendo yanafunika makosa yote. Midomoni mwake aliye na ufahamu hekima inapatikana, lakini fimbo ni kwa mgongo wake asiye na ufahamu. Mwenye hekima wanaweka akiba ya maarifa, lakini kinywa cha wapumbavu ni uharibifu ulio karibu. Mali ya tajiri ni mji wake wa nguvu, uharibifu wa masikini ni umasikini wao. Kazi ya mwenye haki inaleta uzima, mazidio ya waovu yanaleta dhambi. Mwenye kusikia kukemea ni katika njia ya uzima, lakini mwenye kuacha maonyo anakosa. Yeye anayeficha kuchukia ni mwenye midomo ya uongo, naye anayesingizia ni mpumbavu. Katika wingi wa maneno maovu hayakosi, lakini mwenye kuzuiza midomo yake anatenda kwa hekima. Ulimi wa mwenye haki ni kama fedha nzuri sana, moyo wa mwovu haufai kitu. Midomo ya wenye haki inakulisha watu wengi, lakini wapumbavu wanakufa kwa kuwa hawana ufahamu. Baraka ya Bwana inatajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Ni kama mchezo kwa mpumbavu kutenda uovu, na hekima ni vivyo hivyo kwa mtu wa ufahamu. Woga wa waovu utampata, na wenye haki watapewa kitu wanachotaka. Wakati upepo wa kuzunguka unapopita, waovu hawako tena, lakini mwenye haki ni msingi wa milele. Kama siki kwa meno na kama moshi kwa macho, ndivyo alivyo mtu mvivu kwao ambao wanamtuma. Woga wa Bwana unaongeza siku za mtu, lakini miaka ya waovu itapunguzwa. Matumaini ya wenye haki yatakuwa furaha, lakini kutaraji kwao walio waovu kutapotea.
Njia ya Bwana ni boma la nguvu kwake aliye haki, lakini ni uharibifu kwa watenda uovu. Wenye haki hawataondoshwa milele, lakini waovu hawatakaa nchini. Kinywa cha wenye haki kinatoa hekima, lakini ulimi wa ukaidi utakatiliwa mbali. Midomo ya wenye haki inajua yanayokubaliwa, lakini kinywa cha waovu kinatoa ukaidi. Kitabu cha Mezali sura 11. Mizani ya udanganyifu ni machukizo kwa Bwana, lakini vipimo vilivyo sawasawa vinampendeza. Wakati majivuno yanapokuja, halafu haya inakuja. Lakini hekima ni pamoja na wanyenyekevu. Haki ya wenye haki itawaongoza, lakini ukaidi wao walio wadanganyifu utawaharibu. Mali hazina faida kwa siku ya ghadhabu, lakini haki inaokoa na mauti. Haki ya mkamilifu itaongeza njia yake, lakini mwovu ataanguka kwa uovu wake mwenyewe. Haki ya wenye haki itawaokoa, lakini wale wanaotenda kwa hila watanaswa kwa hila yao wenyewe. Wakati mwovu anapokufa, taraja yake itapotea, na matumaini ya uovu yanapotea. Mwenye haki anaokolewa na taabu, na mwovu anaingia pahali pake. Kwa kinywa chake yeye asiyeogopa Mungu anaharibu jirani yake, lakini wenye haki wataponyeshwa kwa hekima. Wakati wenye haki wanapositawi, muji unafurahi, na wakati waovu wanapopotea, watu wanapiga kelele. Kwa baraka ya wenye haki muji unatukuzwa, lakini unaangamizwa kwa kinywa cha waovu. Yeye anayechukia jirani yake anakosa hekima, lakini mtu wa ufahamu ananyamaza. Mwenye kupitapita kupasha maneno anafunua siri, lakini mwenye roho ya uaminifu anaficha mambo. Pasipo mashauri ya hekima watu wanaanguka, lakini katika wingi wa washauri kuna wokovu. Yeye aliye dhamana kwa mgeni ataumizwa, lakini mwenye kuchukia dhamana ana salama. Mwanamke wa adabu anaheshimiwa daima, na watu wajeuri wanashika mali siku zote. Mwenye rehema anatendea mema nafsi yake mwenyewe, lakini yeye aliye mkali anasumbusha mwili wake mwenyewe. Mwovu anapata mshahara wa udanganyifu, lakini mwenye kupanda haki ana thawabu ya hakika. Mwenye kudumu katika haki atapata uzima, lakini mwenye kufuata uovu anaufuata kwa mauti yake mwenyewe. Wenye moyo wa ukaidi ni machukizo kwa Bwana, lakini walio wakamilifu katika njia zao wanampendeza. Hakika mwovu hatakosa adhabu, lakini wazao wa wenye haki wataponyeshwa. Haleluya. Kama pete ya dhahabu kinywani mwa nguruwe, vivyo hivyo ni mwanamke mzuri asiye na akili. Hamu ya mwenye haki ni nzuri tu, lakini taraja ya mwovu ni ghadhabu. Kuna anayesambaza na anazidi kuongezeka. Kuna anayezuiza isiyo haki, lakini inaleta uhitaji tu. Nafsi ya mwenye ukarimu itanenepa, naye anayenywesha atanyweshwa mwenyewe. Yeye anayenyima nafaka, watu watamtukana, lakini baraka itakuwa kwa kichwa chake ambaye anaiuza.
Mwenye kutafuta mema kwa bidii anatafuta upendeleo, lakini mwenye kutafuta uovu utampata. Mwenye kutumainia mali zake ataanguka, lakini mwenye haki atasitawi kama majani mabichi. Haleluya. Mwenye kusumbusha nyumba yake mwenyewe atariti upepo, na mpumbavu atakuwa mtumishi wa mwenye moyo wa hekima. Matunda ya mwenye haki ni mti wa uzima, naye anayevuta roho za watu ni mwenye hekima. Tazama, mwenye haki atalipwa duniani, basi mwovu na mwenye dhambi si mara nyingi zaidi? Kitabu cha Mezali sura 12. Yeye anayependa mafundisho anapenda maarifa, lakini mwenye kuchukia kulaumiwa ni kama nyama. Mtu mzuri atakubaliwa na Bwana, lakini atahukumu mtu mwenye mashauri maovu. Mtu hatasimamishwa kwa njia ya uovu, lakini shina la wenye haki halitaondolewa kamwe. Mwanamke mwema ni taji kwa mume wake, lakini mwenye kuhayarisha ni kama kuoza mifupani mwake. Mafikiri ya wenye haki ni haki, lakini mashauri ya waovu ni udanganyifu. Maneno ya waovu ni juu ya kuvizia kwa damu, lakini kinywa cha wenye haki kitawaponyesha. Waovu wanaangamizwa nao hawako tena, lakini nyumba ya wenye haki itasimama. Mtu atasifiwa kwa kadiri ya hekima yake, lakini mwenye moyo wa ukaidi atadharauliwa. Afadhali mtu anayedharauliwa naye ana mtumishi kuliko yule anayejisifu naye anakosa chakula. Mwenye haki anafikiri uzima wa nyama yake, lakini huruma za waovu ni ukali. Mwenye kulima shamba lake atakuwa na chakula tele, lakini mwenye kufuata mambo bure anakosa ufahamu. Mwovu anatamani mawindo ya watu wabaya, lakini shina la wenye haki linaleta matunda. Katika kosa la midomo ni mtego kwa mtu mbaya, lakini mwenye haki atatoka katika taabu. Mtu atashibishwa kwa mema kwa matunda ya kinywa chake, na mtu atarudishiwa matendo ya mikono yake. Njia ya wapumbavu ni vizuri kwa macho yake mwenyewe, lakini mwenye hekima anasikiliza shauri. Ghadhabu ya mpumbavu inajulikana wazi, lakini mtu mwenye akili anaficha haya. Mwenye kusema kweli anaonyesha haki, lakini mshuhuda wa uongo hila. Kuna anayesema kwa haraka kama kutoboa kwa upanga, lakini ulimi wa wenye hekima ni afya. Mdomo wa kweli utasimamishwa milele, lakini ulimi wa uongo ni wa dakika tu. Udanganyifu ni moyoni mwao wanaofikiri uovu, lakini kwa wenye mashauri ya salama kuna furaha. Hakuna matata itakayopata wenye haki, lakini waovu watajazwa mabaya. Midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, lakini wenye kutenda kwa haki ndiyo furaha yake. Mtu mwenye akili anaficha maarifa, lakini moyo wa wapumbavu unatangaza upumbavu. Mkono wa wenye bidii utatawala, lakini mvivu atatumikishwa kodi. Uzito moyoni mwa mtu unauinamisha, lakini neno zuri linaufurahisha. Mwenye haki ni kiongozi kwa jirani yake, lakini njia ya waovu inawakosesha. Mvivu hapiki mawindo yake, lakini mali za damani za watu ni kwa mwenye bidii. Katika njia ya haki ni uzima, na katika mapito yake hakuna mauti. Amina. Kitabu cha Mezali sura ya 13. Mwana mwenye hekima anasikiliza maonyo ya baba yake, lakini mwenye dharau hasikilizi maonyo. Mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake, lakini nafsi ya mtu mdanganyifu itakula jeuri. Mwenye kulinda kinywa chake analinda uzima wake, lakini yeye anayefungua midomo yake wazi atapata uharibifu. Nafsi ya mvivu inatamani pasipo kupata kitu, lakini nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa. Mwenye haki anachukia kusema uongo, lakini mtu mwovu ni wa kuchukiza sana, naye anapatwa na haya. Haki inamchunga aliye haki njiani, lakini uovu unaangamiza mwenye dhambi. Kuna mwenye kujitajirisha, lakini hana kitu. Kuna ambaye anajifanya kuwa masikini, lakini ana mali nyingi. Ukombozi wa uzima wa mtu ni mali yake, lakini masikini hasikii mahamakio. Nuru ya mwenye haki inafurahi, lakini taa ya mwovu itazimika. Majivuno yanaleta ugomvi, lakini hekima inakaa nao wanaoshauriana mema. Utajiri unaopatikana kwa haraka utapunguka, lakini mwenye kukusanya kwa njia ya kazi atazidishwa. Haleluya. Taraja inayokawa inaleta moyo kuugua, lakini wakati kitu kilichotamaniwa kinapokuja ni mti wa uzima. Mwenye kudharau neno anajiletea uharibifu, lakini mwenye kuogopa agizo atapata thawabu. Sheria ya wenye hekima ni chemchemi ya uzima, kuepuka mitego ya mauti. Ufahamu mzuri unaleta ukubali, lakini njia ya wadanganyifu ni ya kuparuza. Kila mtu mwenye akili anatumika kwa maarifa, lakini mpumbavu anaeneza upumbavu wake. Mjumbe mwovu anaanguka katika mabaya, lakini mjumbe mwaminifu ni afya. Umasikini na haya zitampata yeye anayekataa mafundisho, lakini mwenye kuangalia maonyo ataheshimiwa. Kitu kilichotamaniwa kikitimizwa ni kitamu kwa nafsi ya mtu, lakini ni machukizo kwa wapumbavu kujitenga na maovu. Tembea pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa mwenye hekima, lakini rafiki wa wapumbavu ataumia. Ubaya unafuata wenye dhambi, lakini mwenye haki atalipwa mema. Mtu mwema anaacha urithi kwa wana wa wanawake, na mali ya mwenye dhambi inawekwa akiba kwa mwenye haki. Chakula tele kinapatikana kwa kulima kwa masikini, lakini viko vinavyoharibiwa kwa sababu ya uzalimu. Yeye asiyetumia fimbo lake anachukia mwana wake, lakini yeye ambaye anampenda anamwadhibu wakati kwa wakati. Mwenye haki anakula kwa kushibisha nafsi yake, lakini tumbo la mwovu litaona njaa. Kitabu cha Mezali sura ya 14. Kila mwanamke mwenye hekima anajenga nyumba yake, lakini aliye mpumbavu anaibomoa na mikono yake mwenyewe. Yeye anayetembea katika haki yake anaogopa Bwana, lakini mwenye ukaidi katika njia zake anamdharau. Kinywani mwa wapumbavu ni fimbo ya majivuno, lakini midomo ya wenye hekima inawalinda. Pasipo ng'ombe zizi ni safi, lakini nguvu za ng'ombe zinaleta mazidio mengi. Ushuhuda mwaminifu hatasema uongo, lakini mshuhuda wa uongo pumzi yake ni uongo. Mwenye kudharau anatafuta hekima naye haipati, lakini maarifa ni nyepesi kwake aliye na ufahamu. Toka mbele ya uso wa mpumbavu, nawe hutaona kwake midomo ya maarifa. Hekima ya mwenye akili ni kufahamu njia yake, lakini upumbavu wa wapumbavu ni udanganyifu. Wapumbavu wanadharau kuwa na kosa, lakini kwa wenye haki ni ukubali wa Mungu. Moyo unajua uchungu wake wenyewe, na mgeni hashiriki furaha yake. Nyumba ya mwovu itaangamizwa, lakini hema ya wenye haki itasitawi. Kuna njia inayoonekana kuwa sawa kwa macho ya mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Hata wakati wa kucheka moyo una huzuni, na mwisho wa furaha ni uzito wa moyo. Mwenye kurudi nyuma moyoni mwake atashiba na njia zake mwenyewe, na mtu mwema atashiba katika nafsi yake. Mjinga anaamini kila neno, lakini mwenye akili anaangalia sana namna anavyokwenda. Mwenye hekima anaogopa naye anajitenga na uovu, lakini mpumbavu anajeuri na kujitumaini. Mwenye kukasirika mbio atatenda kwa ujinga, na mtu mwenye kutenda uovu anachukiwa. Wajinga wanarithi upumbavu, lakini wenye akili wanapata taji ya maarifa. Wabaya wanainama mbele yao walio wema, na waovu kwa malango ya wenye haki. Masikini anachukiwa hata na jirani yake mwenyewe, lakini tajiri ana rafiki wengi. Mwenye kudharau jirani yake anakosa, lakini mwenye kuhurumia masikini ana heri. Hawakosi wanaowaza mabaya, lakini rehema na kweli zitakuwa kwao wanaowaza mema. Katika kila kazi kuna faida, lakini maneno ya midomo yanaleta hasara tu. Taji ya wenye hekima ni mali zao, lakini upumbavu wa wapumbavu ni upumbavu tu. Mshuhuda wa kweli anaponyesha nafsi za watu, lakini mwenye kutoa uongo analeta udanganyifu. Kuogopa Bwana ni tumaini la nguvu, na watoto wake watakuwa na pahali pa kukimbilia. Woga wa Bwana ni chemchemi ya uzima, ili kujitenga na mitego ya mauti. Utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake, lakini uchache wa watu ni uharibifu wa mkubwa. Asiye mwepesi kwa kukasirika ana ufahamu mwingi, lakini mwenye roho ya haraka anatukuza upumbavu. Moyo ulio mzima ni uzima wa mwili, lakini wivu ni kuoza kwa mifupa. Mwenye kutesa masikini analaumu muumba wake, lakini mwenye kuhurumia wenye hitaji anamheshimu. Mwovu anasukumwa chini katika kutenda mabaya kwake, lakini mwenye haki ana matumaini katika kufa kwake. Hekima ni moyoni mwake aliye na ufahamu, lakini yaliyo ndani ya wapumbavu yanajulikana. Haki inanyanyua taifa, lakini dhambi ni laumu la watu wowote. Upendeleo wa mfalme ni kwa mtumishi anayetenda kwa hekima, lakini hasira yake itakuwa juu yake anayeleta haya. Amen. Kitabu cha Mezali sura ya 15. Jibu la upole linageuza hasira, lakini neno la kuumiza linaamsha kasirani. Ulimi wa mwenye hekima unatoa maarifa ya haki, lakini kinywa cha wapumbavu kinamwanga upumbavu.
Macho ya Bwana ni katika kila pahali, yakitazama wabaya na walio wema. Ulimi safi ni mti wa uzima, lakini ukaidi ndani yake unavunja roho. Mpumbavu anadharau mafundisho ya baba yake, lakini yeye anayeangalia maonyo anajipatia akili. Nyumbani mwa mwenye haki ni hazina nyingi, lakini mapato ya waovu ni taabu. Midomo ya wenye hekima inasambaza maarifa, lakini si moyo wa wapumbavu. Zabihu ya mwovu ni machukizo kwa Bwana, lakini maombi ya mwenye haki ni furaha yake. Njia ya mwovu ni machukizo kwa Bwana, lakini anampenda anayefuata haki. Kuna adhabu kali kwake mwenye kuacha njia, na mwenye kuchukia laumu atakufa. Hadeze na Abadoni ni mbele ya Bwana, kuzidi sana mioyo ya wana wa watu. Mwenye kudharau hapendi kuhamakiwa, hatafika karibu na wenye haki. Moyo wa furaha unaleta uso wa furaha, lakini kwa huzuni ya moyo roho inavunjika. Moyo wa mwenye ufahamu unatafuta maarifa, lakini kinywa cha wapumbavu kinajikulisha upumbavu. Siku zote za mtu anayeteswa ni mbaya, lakini mwenye moyo wa furaha ana karamu daima. Kuwa na mali chache pamoja na woga wa Bwana ni vizuri kuliko hazina kubwa pamoja na taabu. Chakula cha mboga pahali palipo mapendano ni vizuri kupita ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukia. Mtu wa hasira anaamsha ugomvi, lakini asiye mwepesi kukasirika anatuliza mashindano. Njia za mtu mvivu ni kama boma la miiba, lakini mapito ya wenye haki yanafanywa kuwa njia kubwa. Mtu mwenye hekima anafurahisha baba yake, lakini mpumbavu anadharau mama yake. Mpumbavu ni furaha kwake asiye na akili, lakini mtu wa ufahamu ananyosha mwenendo wake. Pasipo mashauri makusudi yanazuizwa, lakini kwa wingi wa washauri yanasimamishwa. Mtu anafurahi kwa jibu la kinywa chake, na neno kwa wakati wa kufaa ni jema sana. Kwa mwenye akili njia ya uzima inapanda juu, ili atoke katika Hadeze chini. Bwana atangoa nyumba ya mwenye kiburi, lakini atasimamisha mpaka wa mjane. Mashauri mabaya ni machukizo kwa Bwana, lakini maneno ya kupendeza ni safi. Mwenye kutamani faida anataabisha nyumba yake mwenyewe, lakini mwenye kuchukia zawadi ataishi. Moyo wa mwenye haki unafikiri namna utakavyojibu, lakini kinywa cha mwovu kinamwanga maneno mabaya. Bwana ni mbali na waovu, lakini anasikia maombi ya mwenye haki. Nuru ya macho inafurahisha moyo, na habari njema zinanenepesha mifupa. Sikio linalosikiliza laumu la uzima litakaa katikati ya wenye hekima. Mwenye kukataa mafundisho anadharau nafsi yake mwenyewe, lakini mwenye kusikiliza kuhamakia anapata ufahamu. Woga wa Bwana ni mafundisho ya hekima, na unyenyekevu unatangulia heshima. Amina. Kitabu cha Mezali sura ya 16. Mashauri ya moyo ni ya mtu, lakini jibu la ulimi linatoka Bwana. Njia zote za mtu ni safi kwa macho yake mwenyewe, lakini Bwana anapima roho. Wekea Bwana kazi zako na mawazo yako yatasimamishwa.
Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, ndiyo hata waovu kwa siku ya ubaya. Kila mtu mwenye moyo wa majivuno ni machukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu. Kwa rehema na kweli uovu unasafishwa, na kwa woga wa Bwana watu wanajitenga na uovu. Wakati njia za mtu zinapopendeza Bwana, anampatanisha hata na adui zake. Amena. Afadhali mali chache pamoja na haki kuliko mapato mengi pamoja na uzalimu. Moyo wa mtu unafikiri njia yake, lakini Bwana anaongoza hatua zake. Neno la Mungu ni midomoni mwa mfalme, kinywa chake hakitakosa katika hukumu. Mizani ya haki na vipimio ni vya Bwana, mawe yote ya kupima mfukoni ni kazi yake. Ni machukizo kwa wafalme kutenda uovu, maana kiti cha ufalme kinasimamishwa kwa haki. Haleluya. Midomo ya haki ni furaha ya wafalme, nao ambao wanampenda wanasema maneno yaliyo sawa. Hasira ya mfalme ni kama wajumbe wa mauti, lakini mtu wa hekima ataituliza. Kuna uzima katika nuru ya uso wa mfalme, na upendeleo wake ni kama wingu la mvua ya nyuma. Si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Ndiyo, inafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha. Njia kubwa ya mwenye haki ni kujitenga na uovu. Mwenye kushika njia yake analinda nafsi yake. Majivuno yanatangulia uharibifu, na roho ya kiburi inatangulia kuanguka. Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na masikini kuliko kugawa nyara pamoja na wenye majivuno. Mwenye kuangalia neno atapata mema, na mwenye kutumainia Bwana ana heri. Mwenye moyo wa hekima ataitwa mwenye akili, na utamu wa midomo unaongeza elimu. Ufahamu ni chemchemi ya uzima kwake aliye nao, lakini kufundishwa kwa wapumbavu ni upumbavu wao. Moyo wa mwenye hekima unafundisha kinywa chake na unaongeza elimu ya midomo yake. Maneno ya kupendeza ni kama sega la asali, matamu kwa nafsi na afya kwa mifupa. Kuna njia inayoonekana kuwa sawa kwa macho ya mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Njia ya mtu wa kazi inamfanyia kazi, maana kinywa chake kinamtia bidii. Mtu asiye na faida anachimba shimo la matata, na ndani ya midomo yake ni kama moto unaoteketeza. Mtu wa ukaidi anasambaza ugomvi, na mchongezi anagawa rafiki. Mtu wa jeuri anashawishi jirani yake na kumwongoza katika njia isiyo njema. Mwenye kufunga macho yake kusudi lake ni kuwaza maneno ya kuasi. Mwenye kukaza midomo yake anatokeza mabaya. Kichwa cha imvi ni taji ya utukufu, kitapatikana katika njia ya haki. Yeye asiye mwepesi kukasirika ni mwema kuliko wenye uwezo, naye anayetawala roho yake ni mwema kuliko yeye anayekamata mji. Kura inatupwa katika mikunjo ya nguo, lakini hukumu zake zote zinatoka kwa Bwana. Amena. Kitabu cha Mezali sura ya 17. Afadhali chakula kikavu pamoja na utulivu kuliko nyumba yenye karamu nyingi pamoja na magomvi.
Mtumishi anayetenda kwa hekima atatawala mwana anayetenda mambo ya haya, naye atakuwa na sehemu ya urithi katikati ya ndugu. Chungu cha kusafishia ni kwa fedha na tanuru kwa dhahabu, lakini Bwana anajaribu mioyo. Mtenda mabaya anasikiliza midomo miovu na mongo anasikiliza ulimi wa matata. Mwenye kuzihaki masikini analaumu muumba wake, naye anayefurahia hasara hatakosa adhabu. Wana wa wana ni taji ya wazee, na utukufu wa watoto ni baba zao. Maneno mazuri hayapendezi kinywani mwa mpumbavu, wala midomo ya uongo kinywani mwa mkubwa. Zawadi ni kama kito cha neema kwa macho yake aliye nacho. Pahali popote kinapogeuka kinasitawi. Mwenye kufunika kosa anatafuta mapendo, lakini mwenye kurudi tena na tena juu ya neno moja anatenga rafiki. Laumu linaingia moyoni mwa mwenye ufahamu kuliko mapigo 100 moyoni mwa mpumbavu. Mtu mwovu anatafuta kuasi tu, kwa hivi mjumbe mkali atatumwa juu yake. Afadhali dubu aliyenyang'anywa watoto wake akutane na mtu kuliko mpumbavu katika upumbavu wake. Mwenye kurudisha mabaya kwa mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Mwanzo wa ugomvi ni kama kuacha maji kutoka. Kwa hivi acheni mabishano mbele ya kugeuka kuwa magomvi. Mwenye kuhesabia mwovu haki, naye anayehukumu mwenye haki, wao wawili ni machukizo kwa Bwana. Kwa nini kuna fedha mkononi mwa mpumbavu ili anunue hekima, naye hana ufahamu? Rafiki anapenda siku zote, na kuna ndugu aliyezaliwa kwa siku ya taabu. Mtu asiye na ufahamu anapiga mikono na kuwa dhamana mbele ya jirani yake. Mwenye kupenda magomvi anapenda makosa, naye anayenyanyua lango lake juu anatafuta uharibifu. Mwenye moyo wa ukaidi hatapata mema, naye aliye na ulimi wa ukaidi anaanguka katika matata. Mwenye kuzaa mpumbavu ni kwa huzuni yake mwenyewe, na baba ya mpumbavu hana furaha. Moyo wa furaha ni dawa nzuri, lakini roho inayovunjika inakausha mifupa. Mtu mwovu anatoa zawadi kifuani ili kupotosha njia za hukumu. Hekima ni mbele ya uso wake aliye na ufahamu, lakini macho ya mpumbavu ni katika miisho ya dunia. Mwana mpumbavu ni huzuni kwa baba yake na uchungu kwake ambaye alimzaa. Tena kuadhibu mwenye haki si vizuri, wala kupiga wakubwa kwa haki yao. Mwenye kuzuiza maneno yake ana maarifa, na mwenye roho ya baridi ni mtu wa ufahamu. Hata mpumbavu wakati anaponyamaza anahesabiwa kuwa mwenye hekima. Wakati anapofunga midomo yake anahesabiwa kuwa na akili. Amen. Kitabu cha Mezali sura ya 18. Mwenye kujitenga na wenzake anatafuta kutaka kwake mwenyewe na anashindana na kila shauri jema. Mpumbavu hapendezwi na ufahamu, lakini moyo wake tu ujifunue. Wakati mwovu anapokuja, kudharau kunakuja vilevile, na pamoja na haya laumu. Maneno ya kinywa cha mtu ni kama maji ya vilindi, chemchemi ya hekima ni kama kijito kinachotembea. Kukubali uso wake aliye mwovu si vizuri, wala kupotosha mwenye hali hukumuni. Midomo ya mpumbavu inaingia katika mabishano, na kinywa chake kinaita mapigo. Kinywa cha mpumbavu ni uharibifu wake, na midomo yake ni mtego wa nafsi yake. Maneno ya mchongezi ni kama vipande vitamu vya chakula, na yanashuka kwa pande za ndani ya tumbo. Tena yeye aliye mvivu katika kazi yake ni ndugu yake aliye mwenye kuharibu. Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki anaikimbilia naye ni salama. Utajiri wa tajiri ni mji wake wa nguvu, na kama ukuta mrefu katika mawazo yake. Mbele ya uharibifu moyo wa mtu anajivuna, na unyenyekevu unatangulia heshima. Mwenye kujibu mbele ya kusikia ni upumbavu na haya kwake. Roho ya mtu itategemeza udhaifu wake, lakini nani anayeweza kuhimili roho iliyovunjika? Moyo wa mwenye akili unapata maarifa, na sikio la mwenye hekima linatafuta maarifa. Zawadi ya mtu inampatia nafasi na kumleta mbele ya watu wakubwa. Mwenye kujitetea kwanza anaonekana kuwa na haki, lakini jirani yake anakuja na kutafuta maneno yake. Kura inakomesha mabishano na kukata maneno ya wakubwa. Ndugu aliyechukizwa ni mgumu kuliko mji wa nguvu, na mabishano namna hii ni kama mapingo ya ngome. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, na mazidio ya midomo yake atashiba. Mauti na uzima ni katika uwezo wa ulimi, nao ambao wanaupenda watakula matunda yake. Yeye anayepata mke anapata kitu kizuri, naye anapata neema kwa Bwana. Masikini anatumia kusihi, lakini tajiri anajibu kwa ukali. Yeye ambaye anajifanyia rafiki wengi ni kwa uharibifu wake mwenyewe. Lakini kuna rafiki anayeambatana na mtu kuliko ndugu. Amena. Kitabu cha Mezali sura ya 19. Afadhali masikini anayetembea katika haki yake kuliko mkaidi wa midomo aliye mpumbavu. Tena si vizuri nafsi ya mtu kukosa maarifa, naye anayepiga mbio kwa miguu yake anakosa. Upumbavu wa mtu unapotosha njia yake, na moyo wake unakasirika juu ya Bwana. Utajiri unaongeza rafiki wengi, lakini masikini anatengwa na rafiki yake. Mshuhuda wa uongo hatakosa adhabu, naye anayesema uongo hatapona. Wengi watasihi mtu wa ukarimu, lakini kila mtu ni rafiki yake anayetoa zawadi. Ndugu zote za masikini wanamchukia, kuzidi gani rafiki zake watakwenda mbali na kumwacha. Anakimbia nyuma yao na maneno, lakini wamekwenda zao. Yeye anayepata hekima anapenda nafsi yake mwenyewe, naye anayeshika ufahamu atapata mema. Mshuhuda wa uongo hatakosa adhabu, naye anayetoa uongo atapotea. Maisha ya anasa haipasi mpumbavu, wala mtumishi kutawala wakubwa. Akili ya mtu inamzuiza kukasirika mbio, na ni utukufu wake kusamehe kosa. Ghadhabu ya mfalme ni kama kunguruma kwa simba, lakini upendeleo wake ni kama umande juu ya majani. Maana mpumbavu ni hasara ya baba yake, na mabishano ya mke ni kama kutonatona daima. Nyumba na mali ni urithi unaotoka kwa baba, lakini mke wa akili anatoka kwa Bwana. Uvivu unaleta usingizi mzito, na nafsi ya mvivu itaona njaa. Mwenye kushika amri analinda nafsi yake, lakini yeye asiyeangalia njia zake atakufa. Yeye anayehurumia masikini anakopa kwa Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake nzuri. Azibu mwana wako kwa maana tumaini liko, wala usiweke moyo wako juu ya uharibifu wake. Mtu wa ghadhabu kubwa atachukua adhabu, maana ukimponyesha ni sharti kwako kufanya tena. Sikia shauri na pokea mafundisho, ili upate kuwa mwenye hekima kwa siku zako za mwisho. Kuna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Mahitaji ya mtu ni wema wake, na masikini ni mwema kuliko mongo. Woga wa Bwana unaelekea uzima, naye aliye nao atakaa ameshiba. Ubaya hautafika karibu naye. Mtu mvivu anatia mkono wake ndani ya sahani na hataki hata kuupeleka kwa kinywa chake tena. Piga mwenye kuzihaki na wajinga watafundishiwa akili. Na umhamakie yeye aliye na ufahamu, naye atafahamu maarifa. Yeye anayepoteza mali ya baba yake na kufukuza mama yake ni mwana wa kuhayarisha na kuleta laumu. Mwana wangu, acha kusikia mafundisho kama ukitaka kuasi maneno ya maarifa. Mshuhuda asiyefaa anazihaki hukumu, na vinywa vya waovu vinameza uovu. Hukumu zimewekwa tayari kwa wenye kuzihaki, na mapigo kwa mgongo wa wapumbavu. Amena. Kitabu cha Mezali sura ya 20. Mvinyo ni mwenye kuzihaki, kileo cha nguvu mgomvi. Na mtu yeyote anayekosa kwa vitu hivi hana hekima. Kuogopesha kwa mfalme ni kama kunguruma kwa simba. Yeye ambaye anamkasirisha anakosea nafsi yake mwenyewe. Ni heshima kwa mtu kuacha magomvi, lakini kila mpumbavu anataka kugombana. Mvivu hataki kulima kwa sababu ya wakati wa baridi. Kwa hivi kwa wakati wa mavuno ataomba chakula wala hana kitu. Shauri moyoni mwa mtu ni kama kilindi, lakini mtu wa ufahamu atalitoa. Watu wengi wanatangaza kila mtu uzuri wake mwenyewe, lakini mtu mwaminifu nani anayeweza kumpata? Mtu wa haki anayetembea katika haki yake, watoto wake wanabarikiwa nyuma yake. Amena. Mfalme anayeketi juu ya kiti cha hukumu anasambaza uovu wote kwa macho yake. Nani anayeweza kusema, nimesafisha moyo wangu, nimetakaswa na dhambi yangu? Mawe ya mizani mbalimbali na vipimo mbalimbali ni vyote viwili machukizo kwa Bwana. Hata mtoto anajijulisha kwa njia ya matendo yake, kama kazi yake ni safi na kama ni ya haki. Sikio linalosikia na jicho linaloona,
Bwana ameyafanya yote mawili.
Usipende usingizi, isiwe ukakuwa masikini. Fungua macho yako na utashiba chakula. Si kitu, si kitu, anasema mwenye kununua, lakini akikwisha kwenda zake anajisifu. Kuna dhahabu na marijani nyingi sana, lakini midomo ya maarifa ni kito cha damani. Twaa nguo yake aliyezamana kwa mgeni, na twaeni arabuni kwake aliyezamana kwa wageni. Chakula cha udanganyifu ni kitamu kwa mtu, lakini nyuma kinywa chake kitajazwa mawe madogo. Kila kusudi linasimamishwa kwa kushauriana, na kwa shauri la akili fanya vita. Mwenye kupitapita akisingizia anafunua siri. Hivi usishirikiane naye anayefungua midomo yake wazi. Yeye anayelaani baba yake au mama yake, taa yake itazimishwa katika giza kubwa. Urithi unaweza kupatikana kwa haraka kwa mwanzo, lakini mwisho wake hautabarikiwa. Usiseme nitalipa mabaya, ngojea Bwana naye atakuokoa. Mawe mbalimbali ya mizani ni machukizo kwa Bwana, na mizani ya hila si njema. Mwenendo wa mtu unatoka kwa Bwana, basi mtu anaweza kufahamu njia yake namna gani? Ni mtego kwa mtu kusema kwa haraka, ni takatifu, na nyuma ya kuweka nadhiri kuuliza-uliza habari. Mfalme mwenye hekima anapepeta waovu na kupitisha gurudumu la kupeperusha juu yao. Roho ya mtu ni taa ya Bwana, inapeleleza vipande vyote vya ndani yake. Rehema na kweli zinalinda mfalme, na kiti chake cha ufalme kinategemezwa kwa rehema. Utukufu wa vijana ni nguvu zao, na uzuri wa wazee ni kichwa chenye imvi. Mapigo yanayoumiza yanasafisha uovu, na mapigo yanafikia upande wa ndani wa mtu. Amena. Kitabu cha Mezali sura 21. Moyo wa mfalme ni mkononi mwa Bwana kama njia za maji. Anaugeuza pahali popote anapotaka. Kila njia ya mtu ni haki kwa macho yake mwenyewe, lakini Bwana anapima mioyo. Kutenda haki na hukumu kunapendeza Bwana kuliko sadaka. Macho yenye kiburi na moyo wa majivuno, hata taa ya waovu ni dhambi. Mafikiri ya wenye bidii yanaelekea utajiri tu, lakini kila mtu anayetenda kwa haraka anaelekea uhitaji. Kupata hazina kwa njia ya ulimi wa uongo ni moshi unaopeperushwa huku na huku, wao ambao wanazitafuta wanatafuta mauti. Jeuri ya waovu itawaondoa mbali, kwa sababu wanakataa kufanya hukumu. Njia yake anayelemewa na dhambi inakunjama sana, lakini mwenye safi kazi yake ni ya haki. Ni afadhali kukaa katika pembe darini mwa nyumba kuliko katika nyumba moja pamoja na mwanamke mgomvi. Nafsi ya mwovu inatafuta ubaya, jirani yake hakubaliwi kwa macho yake. Wakati mwenye kudhihaki anapoadhibiwa, mjinga anapata hekima.
Na wakati mwenye hekima anapofundishwa anapata maarifa. Mwenye haki anafikiri nyumba ya mwovu, ya kuwa waovu wanaangamizwa na kuharibiwa. Mwenye kufunga masikio yake kwa kilio cha masikini atalia vile vile, lakini hatasikiwa. Zawadi ya siri inatuliza hasira, na zawadi kifuani ghadhabu kali. Ni furaha kwa wenye haki kutenda hukumu, lakini ni uharibifu kwa watenda uovu. Mtu anayehangaika na kuacha njia ya ufahamu atapumzika katika makutano ya wafu. Yeye anayependa anasa atakuwa masikini. Yeye anayependa mvinyo na mafuta hatakuwa tajiri. Movu ni ukombozi wa wenye haki, naye anayefanya hila ni pahali pa wenye haki. Ni afadhali kukaa katika nchi ya ukiwa kuliko kukaa pamoja na mwanamke mgomvi na mchokozi. Kuna hazina ya damani na mafuta katika kao la mwenye hekima, lakini mpumbavu anaimeza. Yeye anayefuata haki na rehema anapata uzima, haki na heshima. Mtu mwenye hekima anapandia mji wa wenye uwezo na kuangusha nguvu ya tumaini lake. Yeye anayezuiza kinywa chake na ulimi wake analinda nafsi yake na taabu. Mtu mwenye majivuno na kiburi, jina lake ni mzihaki, anatumika katika majivuno ya kiburi. Kutaka kwa mvivu kunamuua, maana mikono yake inakataa kutumika. Kuna anayetamani mchana kutwa, lakini mwenye haki anatoa wala hanyimi. Zabihu ya waovu ni machukizo, kuzidi gani wakati anapoitoa kwa nia mbaya. Mshuhuda wa uongo atapotea, lakini mtu anayesikia atasema maneno yanayodumu. Mwovu anafanya uso wake kuwa mgumu, lakini mwenye haki anatengeneza njia zake. Hakuna hekima wala ufahamu wala shauri juu ya Bwana. Farasi anawekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana analeta kushinda. Haleluya. Kitabu cha Mezali sura ya 22. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na ukubali kuliko fedha na dhahabu. Tajiri na masikini wanakutana, Bwana ndiye ambaye aliwaumba wawili. Mtu mwenye akili anaona uovu na kujificha, lakini wajinga wanaendelea mbele na wanaumia. Thawabu ya unyenyekevu na woga wa Bwana ni mali na heshima na uzima. Miiba na mitego ni katika njia ya wakaidi, mwenye kulinda nafsi yake atakuwa mbali nao. Fundisha mtoto katika njia ambayo inampasa kwenda, na hata wakati atakapokuwa mzee hataiacha. Tajiri anatawala masikini, na yeye anayekopa ni mtumishi wake anayekopesha. Yeye anayepanda uovu atavuna matata, na fimbo ya ghadhabu yake itakoma. Mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana anawapa masikini ya chakula chake. Mtupe nje mwenye kudhihaki na magomvi yatatoka. Ndiyo, magomvi na aibu zitakoma. Yeye anayependa usafi wa moyo kwa neema ya midomo yake, mfalme atakuwa rafiki yake. Macho ya Bwana yanalinda mwenye maarifa, lakini anaangamiza maneno ya mtu wa hila. Mvivu anasema, kuna simba nje, nitauawa njiani. Kinywa cha mwanamke mgeni ni shimo refu. Yeye anayechukiwa na Bwana ataanguka ndani yake. Ujinga umefungwa moyoni mwa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuza mbali. Yeye anayetesa masikini ili kuongeza mali yake, naye anayetolea tajiri atapata hasara. Tega sikio lako na sikia maneno ya wenye hekima, na tia moyo wako kwa maarifa yangu. Maana ni kitu cha kupendeza kama ukiyachunga ndani yako, kama yakisimamishwa pamoja kwa midomo yako. Ili uwekee Bwana tumaini lako, nimekujulisha maneno haya leo hata wewe. Sikukuandikia maneno mazuri sana ya mashauri na maarifa, ili kukujulisha hakika ya maneno ya kweli, ili urudishe maneno ya kweli kwao ambao wanakutuma. Usinyang'anye mali ya masikini kwa sababu yeye ni masikini, wala usitese wale walio na taabu langoni. Maana Bwana atasihi maneno yao na kuteka uzima wao ambao wanawateka. Usiwe na urafiki pamoja na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende pamoja na mtu wa ghadhabu nyingi. Usijifunze njia zake na kujipatia nafsi yako mtego. Usiwe mmoja wao wanaopiga mikono au wa wale waliozamana kwa deni za watu. Kama huna kitu cha kulipa, kwa nini ataondoa kitanda chako chini yako? Usihamishe alama za mipaka ya zamani ambazo baba zako waliziweka. Unaona mtu mwenye bidii katika kazi yake, atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu bure. Haleluya.